Maliasili tumeridhishwa, tuwaridhishe. Mtakumbuka miaka ya nyuma wakati tunazaliwa kulikuwa kuna miti mingi sana. Nikiwauliza ndugu zangu wa Sagani kwamba leo hii miti imeenda wapi? Je, sisi tuliipanda? Hapana, lakini sisi tumeivuna. Lakini mmeona changamoto ya kukata miti, jua kali linaingia mpaka ndani. Sasa tunataka tuirudishe hii hali, na Wanasagani muwe mfano. Miti hii tunaenda kuigawa, tutagawa kwa kila kaya miti miwili miwili.
Ndio.
Mheshimiwa Diwani, si uko hapa? Tutaenda nyumba kwa nyumba, mimi na wewe, kukagua hii miti kama imetunzwa vizuri, imemwagiliwa vizuri, ili baadaye upate kivuli.
Okay.
Na upande mwingine utakula mapera. Wewe sasa niwaombe, hii kazi tuliyoifanya hapa, sisi tukawe wasimamizi wakubwa, tumwagilie kila siku kuhakikisha mti unakuwa, ili tupate vivuli, mazingira yawe mazuri, Tanzania ya kijani, Sagani ya kijani, tunataka tuione kwa vitendo. Sagani oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye umemwakilisha mkuu wa mkoa, kwa ridhaa yako sasa naomba nikabidhi hii miti kwa mwenyekiti wa kijiji, yuko hapa. Naomba upokee hii miti kwa niaba ya wananchi unaowawakilisha, ili uhakikishe kwamba miti hii inapandwa kila kaya na ikue.
Okay.
Mleni kolokosha baba na mama ama emiti eye ekole Mwite mitegete muhakikishe ekula.
Elekola. Mwenyekiti wa
Pandika mpeho olotopandika mpeho tukuje na mapera, Lakini lotukitato fune ni mbao.
Akanobo kale hena.
Sagani oye! Kwa hiyo nimemkabidhi mwenyekiti wa kijiji, atawagaia kila nyumba mpate miti. Hii miche msiende kuitupa. Hii tumeigharimia kwa gharama kubwa sana. Mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga tumekata miti mno. Sasa tunataka kuirudisha ile hali ili tufanane na mikoa mingine. Tanzania ya kijani tunayoitamani tuione katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, katika kata zetu na katika kijiji hiki cha Sagani. Sagani oye! Kwa hiyo huu ujumbe ni wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi amenituma tu na ametoa fedha kuotesha hii miche. Hii miche haijaoteshwa hivi hivi, imeoteshwa kwa fedha za walipa kodi na zimeotesha hii miche ili ikarudishe Tanzania ya kijani. Tanzania ya kijani haitaletwa tena kama tulivyoikuta enzi za Eden. Tutairudisha sisi wenyewe kwa sababu tumeiharibu wenyewe.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao umekuja hapa mkoa wa Mwanza, wilaya yetu ya Magu, kama kilele cha kupanda miti kitaifa, na kama ambavyo kauli mbiu inasema, mti wangu taifa langu, mazingira yangu, kazi iendelee. Sisi tumepokea kwa mikono miwili, tutahakikisha tutaitunza hii miti na wananchi wangu wote wa mkoa wa Mwanza, wa wilaya ya Magu, wa kijiji cha Sagani. Lakini pia nikuhakikishie kuanzia leo ninamwelekeza mkurugenzi wa MWAUWASA, mamlaka ya maji mkoa wa Mwanza, na huyu aliyoko Magu, kwa sababu kuna mtandao wa maji unapita eneo hili kwenda Mwamabanza, alete maji hapa ili miti hii pasiwe na kisingizio kwamba hakuna maji. Kwa hiyo kuanzia sasa, popote alipo meneja wa MWAUWASA wilaya ya Magu, mje mpime hapa, mjue ni umbali gani kuleta maji hapa. Tunataka kila unapokuja Mheshimiwa Waziri na viongozi wa kitaifa, ukija hapa ukute miti inakuwa inakwenda vizuri, na wananchi wangu ni wema sana hawa, kupitia Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kijiji na viongozi wote wa hapa wataitunza miti hii.
Na itakuwa mwendelezo. Tunakushukuru sana na upeleke salamu kwamba wana Magu, wana Mwanza wanamwombea kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa heshima aliyotupa, na mengine mengi tutasema kwenye mkutano wa hadhara. Asante sana.
Tanzania ya kijani ni hii ambayo wananchi wa wilaya ya Magu, wananchi wa kata ya Kandawe, wananchi wa kijiji cha Sagani wameipenda kuipokea. Tumeamua kupokea mradi huu wa upandaji wa miti tukiwa na kilio kikubwa. Shule zetu za msingi zinao upungufu mkubwa wa madawati. Sisi tunaamini miti hii tukiipanda ikamea vizuri ikatunzwa vizuri, tunaweza tukajikomboa tukaondokana na tatizo la upungufu wa madawati. Na kwa sababu tumeipanda leo, tunaomba naibu waziri, chonde chonde, nenda kule wizarani kachomekee kwamba kata ya Kandawe shule zote zinao upungufu mkubwa wa madawati, hasa hasa katika tukio la Sagani watoto wanakaa chini.
Ni wilaya nyingi, lakini taifa likasema tupeleke miti tukaipande. Ombi langu kwa wananchi wa kijiji hiki cha Sagani, tuitunze kama tunavyotunza mazao yetu, tutunze kama tunavyotunza mifugo yetu, itatupa manufaa makubwa sana. Mimi wakati nasoma shule za msingi karibia zote zilikuwa na matunda, zilikuwa na mimea ya matunda, tulikuwa tukivuna tunapokwenda kwenye michezo. Sasa hivi ukienda kwenye shule zetu hakuna hayo matunda, watoto hawayapati. Kwa wana Sagani, ombi langu myatunze, muimarishe, muyamwagie maji bila kusita. Ninajua tukimwagia kwa siku tatu hali itakuwa imeenda vizuri. Tukitenga tu kwamba kila wiki siku tatu, hakuna mtu atakaoharibika.
Neema kubwa imekuja, lazima tushiriki kikamilifu sisi kama wananchi, ili kuionyesha nchi kwamba kweli tuko na uhitaji sisi binafsi kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini kwa ajili ya uchumi wetu wa Wanamagu.
Sisi wananchi wa jimbo la Magu, sisi wananchi wa jimbo la jirani Busega, tumepokea mradi huu kwa mikono miwili. Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeza sana. Najua umechomekea chomekea huko mpaka tukapata kuadhimisha shughuli hii ya leo hapa Magu. Fikisha salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana hapa Magu kwa kutupa mradi huu. Ninaamini kazi yetu kubwa ni kuusimamia, kazi yetu kubwa ni kulinda miti, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatunza hii miti ili ije ilete uchumi chanya kwa Watanzania, ilete uchumi chanya kwa Wanamagu. Tunatamani siku moja tuone mabadiliko makubwa sana yatakayotokana na miti hii ambayo tumeipanda leo.
Ndio maana hata huu mradi umekuja huku. Naomba heshima tuliyopewa, heshima tuliyopewa, tuitunze hii miti iweze kukua, iweze kutunufaisha. Waathirika wakubwa sana wa mazingira huwa ni wanawake. Wanawake wasipopata kuni, hata chakula huwa kinachelewa. Wanaume huwa hawajui kwamba chakula kinaivaje. Wanataka waone chakula tu kiko kwenye sahani, lakini kimepikwaje, kuni zimepatikana wapi, mkaa umepatikana wapi, huwa hawataki kujua hilo. Wao wanataka kula tu. Kwa hiyo mama zangu, sisi tuwe na uchungu wa kutunza hii miti. Wenzetu wao wanaendaenda safari wapi wapi, sisi watu wa nyumbani tuhakikishe tuwe tunaimwagilizia hii miti iweze kututunza, tuweze kunawili. Togeneshi wabeja bakoi. Tunampongeza sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa upendo huu aliotupa wanamagu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kutunza mazingira. Tuyatunze yatutunze. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, kwa kuweka kumbukumbu sawa katika mkoa wetu wa Mwanza, leo hii tarehe 21 mwezi wa 3 2022, sisi tulianza kupanda miti mwaka wa fedha 2021-22 mwezi wa 9, kwa maana ya mwaka jana, mpaka leo tarehe 21 sisi mkoa wetu wa Mwanza tumeshapanda miti 3,237,871, ikiwa na mchanganuo ufuatao: Wilaya ya Ilemela imepanda miti 49,917. Wilaya ya Kwimba imepanda miti 106,188. Wilaya ya Magu mpaka leo hii tumepanda miti 158,286. Lakini wilaya ya Misungwi imepanda miti 751,426. Nyamagana wamepanda miti 54,597. Sengerema wamepanda miti 1,314,371. Ukerewe wamepanda miti 803,086. Jumla yake leo umehitimisha miti 3,237,871. Hongera sana na umfikishie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba sisi tumeamua na tutafika kama ambavyo kauli inasema, mti wangu, taifa langu, mazingira yangu, kazi iendelee. Tunakushukuru sana sana.
Wizara ya Maliasili na Utalii twawapongeza. Na Naibu Waziri Mary Masanja, wizara mmeihendo. Wizara ya Maliasili na Utalii twawapongeza. Hata kwenye utalii wageni wanaongezeka. Wizara ya Maliasili na Utalii twawapongeza. Kuitunza mazingira Tanzania yetu inapendeza. Wizara ya mazingira ni jukumu letu Watanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi pia naye anacheza na Eliza namna ile, anamwambia hongera kwa wimbo mzuri wa mazingira, safi kabisa. Viongozi pia wanaungana naye, Mheshimiwa DC. Mheshimiwa mgeni rasmi anafurahia wimbo safi wa mazingira namna ile, pamoja na maliasili na utalii.
Mijini na vijijini, kazi ya kupanda miti.
Naomba nipatie wanachama wa CCM Asanteni sana.
Jembe FM 93.7.